Pamoja na kuweko kwa miundombinu, serikali kujenga miundombinu mingi na bora, lakini kutokana na ukuaji wa uchumi kumekuwepo na ukuaji mkubwa sana wa magari katika barabara zetu na hivyo kusababisha msongamano wa magari. Serikali kwa kutambua hilo imeweka mpango mahususi na inatekeleza mpango mahususi kwa ajili ya kupunguza msongamano wa magari hususan katika maeneo ya miji mikubwa. Hatua mbalimbali zinazoendelea ni pamoja na ujenzi wa mabasi yaendayo haraka au yaendayo kasi katika jiji la Dar es Salaam almaarufu BRT. Ndugu waandishi wa habari, naomba nizungumzie kidogo kuhusiana na maendeleo ya mradi wa kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam almaarufu BRT. BRT hadi sasa imepangwa na inatekelezwa katika awamu 5. Na awamu ya kwanza yenye kilomita 20.9 ilishakamilika na mabasi na barabara hiyo inaendelea kutumika, na wote ni mashuhuda kwamba inachangia kwa kiasi kikubwa katika kutatua changamoto ya usafiri na usafirishaji na msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Lakini kutokana sasa na kasi ya ukuaji wa uchumi na ongezeko kubwa sana la magari, serikali imeona pia kuna ulazima wa kuipanua hiyo barabara ya kutokea Kimara kwenda gerezani, kuipanua, kuiongezea njia moja kila upande ili sasa iwe njia 8, ambapo njia tatu zitakuwa ni za magari mchanganyiko na njia mbili, njia tatu kila upande itakuwa ni ya magari mchanganyiko, hivyo kufanya njia 6, na njia mbili zitakuwa ni kwa ajili ya mabasi yaendayo kasi. Hivyo kazi inayofanyika sasa hivi katika eneo hilo ni upanuzi kwa ajili ya kuongeza njia moja kila upande wa barabara hiyo. Awamu ya pili ya barabara hii inatoka maeneo ya katikati ya mji kwenda Mbagala. Kazi ya ujenzi imekamilika na sasa hivi serikali inaendelea na utaratibu kwa ajili ya kuweza kuanza pia operations za mabasi katika barabara hii. Awamu ya tatu inahusisha barabara ya katikati ya mji kwenda Gongo la Mboto kupitia uwanja wa Julius Nyerere International Airport, ambapo kazi inaendelea na imeshafikia 77% ya utekelezaji na kazi zinaendelea kwa kasi na tunategemea muda wowote sio mrefu kazi zinaweza zikamilika. Awamu ya nne ya mradi huu inahusisha, awamu ya tano inahusisha ujenzi wa kipande cha kilomita 27 kutokea, hiyo ni awamu ya tano, kutokea Ubungo kwenda Buguruni kwenda paka bandarini. Hii inahusisha ujenzi wa kilomita 27 ambapo hadi tunapozungumza sasa mkandarasi wa eneo hili pia msimamizi ameshapatikana na hatua za kumpata mkandarasi zinaendelea. Na kipande cha awamu ya nne ambayo niliruka chenye kilomita 29.13, utekelezaji wake hadi sasa umefikia 23%, na barabara hii inahusisha barabara za kutokea katikati ya mji kwenda Mwenge hadi Ubungo na kuunga na mwendokasi ile awamu ya kwanza, na kipande kingine kinatokea Mwenge kwenda Tegeta.